Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kampeni ya Simba kukusanya pointi 12 katika michezo minne ya Kanda ya Ziwa inaendelea kushika kasi na Ijumaa ya Februari 9 mwaka huu itakuwa ni zamu ya Azam FC katika dabi ya Mzizima itakayopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Simba tayari imeshavuna pointi 6 baada ya kuichapa Mashujaa FC bao 1-0 na jana ikatakata ugenini kwa kuinyuka Tabora United mabao 4-0 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Baada ya mchezo huo, safari inahamia katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo kitaumana katika dabi hiyo ya Mzizima inayochezwa kwa mara ya kwanza katika uwanja huo, huku maswali yakiwa ni je, dimba hilo litahimili mikiki mikikimikiki ya dabi hiyo? Mwananchi Digital tumetembelea uwanja huo, tumepokelewa na mwenyeji wetu ambaye ni meneja wa uwanja wa CCM Kirumba, Lazaro Sabas Roman, ambaye anatupitisha kuanzia kwenye maandalizi yalipofikia kuelekea dabi hiyo, huku Mwananchi Digital ikishuhudia shughuli za maboresho zikiendelea kupamba moto.
Kwa muda mrefu sana tulikuwa na shauku michezo ya ligi kuu kufanyika katika uwanja huu wa Kirumba. Kwa bahati mbaya mkoa wetu haukubahatika kuwa na timu kwenye ligi kuu kwa msimu huu tulionao. Lakini Mungu jaalia, baada ya viwanja viwili, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa wa Lupaso kuwa katika matengenezo, basi sasa timu nyingi zimetukimbilia hapa Kirumba baada ya kuja kuangalia hali ya uwanja wetu na kulizika nayo, na hata bodi ya ligi walikuja kukagua uwanja wetu wamelizika nayo kutokana na ubora na matunzo ambayo tumeendelea kuweka katika hali nzuri, na hivyo kuanzia tarehe 9 mwezi huu wa pili tutaanza kushuhudia michezo mikubwa ya ligi kuu katika uwanja huu. Ambapo kwa awali tunawashukuru Simba Sports Club kwa kuchagua uwanja huu wa CCM Kirumba uwe kama uwanja wao wa nyumbani kwa mchezo wao dhidi ya mechi ya Azam FC. Kwa wana Mwanza hii ni fursa kubwa na tumepokea mchezo huu kwa bashasha kubwa, na hata sisi ambao ni wenye uwanja CCM Kirumba kwa kweli tunafurahi kuona mchezo mkubwa kama huu ambapo mara ya mwisho ni siku nyingi sana kufanyika katika uwanja huu. Leo hii tunaushuhudia hapa. Kwa sisi tumefurahi na kwetu ni fursa kubwa kupokea timu kama hizi na zina uexpose uwanja wetu katika anga kubwa za kitaifa na hata kimataifa, waendelea kushuhudia uwanja wetu na kuona ubora ulionao.
Mbali na Simba kuna maombi ya timu nyingine pia yalikuja. Mpaka sasa hivi mmepokea maombi ya timu ngapi?
Mpaka sasa tuna maombi ya timu tatu. Kuna hiyo Simba wenyewe ambao wameomba kwa ajili ya mchezo wa tarehe 9. Tuna timu ya Geita Gold ambao wameomba na wao kwenye mchezo wao dhidi ya Simba tarehe 12 mwezi huu Februari. Lakini pia tunao timu ya Singida Fountain Gate ambao wao sasa wameomba kwa msimu wote mpaka kumalizika uwanja huu wa CCM Kirumba uwe uwanja wao wa nyumbani, ambapo kwa huu Februari pia nao watakuwa na mchezo dhidi ya Azam FC tarehe 28 mwezi huu Februari. Management yote ya uwanja imefanya kazi kwanza ya kuhakikisha kwamba pichi ipo katika hali nzuri, na uzuri wa pichi hii unavyoonekana na ulivyo ndivyo ndicho kilichovutia sasa hizi timu zote kukimbilia uwanja wetu huu wa CCM Kirumba. Lakini nje ya pichi tumerekebisha miundombinu yote inayozunguka uwanja huu, kuanzia miundombinu ya vyoo, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, kwa mazingira yote hayo, miundombinu yetu ya barabara za kuingia kwenye uwanja, kwa maeneo yote hayo tumejitahidi kuyarekebisha na kuweka katika ubora wa hali ya juu ili kuweka mazingira rafiki kwa timu zote hizi zitakazokuja kucheza katika uwanja wetu huu, wasipate adha wala bugza yoyote ile. Wengi tuelewe mambo yafuatayo. Kwanza, katika vile viingilio wanavyochangia tu wale watu, kama uwanja tuna asilimia tunapata ile asilimia tunayopata asilimia 15 itaendelea kufanya sisi tuboreshe uwanja zaidi na kuwa wa kisasa zaidi. Lakini pia tunachangia pato la taifa katika vile viingilio ambao watu wanachangia kuja kuona mechi wanapokuwa wengi, kuna kodi ya serikali na pia tunachangia pato la taifa. Kwa tuwe wazalendo, watu wajitokeze, tushiriki kwa wingi.
Na kwa kufanya hivyo bado tunaendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, ambaye naye anahamasisha michezo katika taifa letu.
Meneja, watu wamekuwa wakisema CCM labda haitunzi viwanja vyake. Wewe ukiwa meneja mpya, ni nini unaweza ukawaambia Watanzania, labda ni mikakati gani ulionayo kuhakikisha kwamba uwanja huu unaendelea kuwa bora na unakizi ama kumiti zile standard ambazo zimekuwa zikipendekezwa na Shirikisho la Soka Tanzania, Shirikisho la Soka la CAF, kwa sababu kuna kipindi waliukagua na wakatoa mapendekezo mbalimbali.
Ukiona kuna kiwanja labda hakiko vizuri, ni usimamizi tu wa wanaopewa dhamana, wala sio kwamba chama ndio kina viwanja vyake ni vibovu. Hapana, ni watu wanaoaminiwa kupewa dhamana kusimamia, wanashindwa kuleta ile sasa kutimiza yale matakwa ya waliowateua kusimamia vile viwanja. Lakini kwa sisi wengine ambao ni vijana, tumeaminiwa na chama kusimamia kiwanja kama hiki, lazima tuhakikishe hatuwaangushi waliotuamini kusimamia kiwanja hiki, na tutahakikisha kwa akili zetu zote, kwa maarifa yetu yote, tunakitunza na kukilinda, ili wazee wetu, mwenyekiti wetu wa chama mkoa, katibu wetu wa chama mkoa, mwenezi wetu na kamati yote ya siasa mkoa, ambao ndio wanaosimamia mali zote za CCM ikiwemo huu uwanja, tusiwaangushe, kwa sababu tukiwaangusha, tukifanya yote mabaya, tumewaangusha wao wakubwa wetu, na sisi hatuwezi kuangusha wakubwa wetu. Tutajaribu kwa nguvu zetu zote kulinda hadhi zao.
Nyinyi kama management ya hapa mmeajiri labda staffs kwa ajili ya kutreat labda pichi na mazingira mengine yakiwemo mazingira ya ndani hasa vyooni na wapi?
Ndio
Na kama mmeajiri ni watu wangapi sasa ambao mmeweza kuwapata kuweza kuhakikisha hizo huduma zote zinaendelea?
hapa CCM Kirumba tuna watumishi wapatao 10 ambao kazi yao kubwa ni kuhudumia huu uwanja, na wameajiriwa kabisa ajira rasmi na wanalipwa mshahara na Chama cha Mapinduzi. Kwa CCM kwenye hilo halinaga, haina shida. Kwa tunashukuru kwamba hatujaipokea malalamiko yoyote. Watumishi wetu wote hata mishahara yao wanalipwa kwa wakati, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi kila mtu anawajibika kwenye nafasi yake. Kwa wanalipwa kwa wakati, wanalipwa stahiki zao nzuri, nje ya mishahara kuna posho mbalimbali. Kwa chama kwa kweli kinawajali watu wake na watumishi wake. Shuhudia nyewe wenyewe. Kuna maeneo kidogo yalikuwa na changamoto, labda yalikuwa hayana nyasi. Leo hii maeneo hayo tushapata nyasi na tumepata nyasi yenye ubora mkubwa sana. Na tuliufungia uwanja kwa muda sisi wenyewe kama management ya uwanja kwamba tuupe muda uwanja wa matengenezo yetu ya ndani. Na mpaka dakika hii tunavyoongea na ninyi mmeshuhudia maeneo yote yaliokuwa na changamoto kwenye uwanja huu tumekwisha kuyatengeneza, tushakwisha kuyawekea nyasi na zimeshaota na zimeshashika tayari. Kwa mpaka nafika siku ya mechi, kwa kweli hata wote mtakaoshuhudia mtanange watakokuwa live hapa uwanjani na watakokuwa kwenye runinga kufuatilia mtanange huu wataona pichi itakavyoonekana. Ni ya viwango vya hali ya juu sana. Na kwa motisha hii tungeomba tu kama hiyo mechi za AFCON baadaye zifanyikie hapa, kwa sababu kwa kweli tunajitahidi sana kuweka uwanja katika hali nzuri. Michezo hii ya ligi kuu inaanza mwezi wa pili, itaenda paka mwezi wa 6, uwanja utakuwa na matumizi hayo. Kuna utakuwa busy na matumizi hayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mashabiki wote waendelee kutuamini na waendelee kuunga mkono uwanja wetu wa CCM Kirumba.
Wa vyoo katika uwanja wa CCM Kirumba ni vingi, moja. Lakini pia tumehakikisha kwamba mfumo wake wa maji taka upo vizuri na kuhakikisha kwamba maji yanayotumika mle ndani yapo katika kila choo. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, nina imani kabisa katika mfumo mzima wa vyoo hakutakuwa na usumbufu wowote, kwa sababu tayari tumeshaangalia na kutengeneza pale ambapo kulikuwa na nini na changamoto yoyote.
Pengine kuna wataalamu au wafanyakazi ambao mmeshawa recruit tayari kwa ajili ya mahitaji ya kusafisha vyoo wakati wote wa mechi na baada ya mechi?
Ndiyo, tunao wanawake 4 pamoja na wanaume 3 kwa ajili ya kusimamia tu vyoo.
Uwanja wa CCM Kirumba una matundu mangapi ya vyoo na mna uhakika kiasi gani kwamba unaweza uka-accommodate watu zaidi ya 30,000 watakaoingia?
Una matundu 16 ya vyoo vya mzunguko, lakini katika upande wa VIP ina matundu 16 pia. Kwa hiyo nina imani kwa matundu 32 yanatosha kuhudumia uwanja mzima.
Ustaarabu ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikitoa changamoto kubwa sana hasa kwa waangalizi wa uwanja kama nyinyi hapo. Pengine sasa tunaelekea kwenye mchezo kati ya Simba na Azam, mchezo ambao una mashabiki wengi. Nini ambacho mnawaomba mashabiki wenu, hasa mashabiki watakao kuja kutazama mechi hapa, kwenye swala zima la ustaarabu, hasa usafi kwenye maeneo kama haya?
Tuwaombe tu watu ambao watakuja kuangalia mpira na washangiliaji pamoja na mashabiki wawe wazalendo. Wawe na kitu watakachokikuta hapo wakitunze kama cha nyumbani kwao. Lakini pia tutakuwa na watu ambao watasimamia kwa ukaribu. Kama kuna changamoto ambayo inaweza ikasababishwa kwa makusudi, Sheria zinaweza zikachukuliwa.
Kwa majina naitwa Halima Juma Msindo, ni mhudumu katika uwanja wa CCM Kirumba. Kazi za humu naona tu kazi zinaenda vizuri, wasimamizi wetu wanatusimamia vizuri. Hali ya uwanja wetu naona mambo yanaendelea kuwa mazuri, ndio hivyo.
Ndio, pengine sasa kesho kutwa kutakuwa kuna mechi ya Simba dhidi ya Azam hapa.
Ndio.
Nini ambacho unawaahidi wewe kama mtu ambaye unafanya usafi katika eneo hili? Unawaahidi nini mashabiki wa mpira watakao kuja kuangalia mechi siku hiyo?
Mashabiki wa mpira watakachokikuta humu, mazingira mazuri ya uwanja, kitakachobaki ni kwao wenyewe wachezaji.
Unaridhika na kazi uliopewa?
Naridhika nayo.
Okay.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.